Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Naam, kwa exclusive interview zote za kijanja zinapatikana hapa hapa SwahiliNews. Cha umuhimu ni kubonyeza alama subscribe iliyopo hapo chini ili usipitwe na exclusive interview yote ambayo nitaifanya na msanii maarufu hapa Tanzania. Na leo nimekuletea exclusive interview. Na hii exclusive interview nimeweza kufanya na mwigizaji maarufu hapa Tanzania ambaye kwa sasa ameweza kuswitch kutoka katika tasnia ya Bongo Movie na kuingia katika tasnia ya Bongo Hip Hop. Na huyu si mwingine bali ni Rose Ndauka. Na katika exclusive interview ya Rose Ndauka ameweza kuwatolea uvivu Jimmy Mafufu pamoja na Shamsa Ford ambao inanukuliwa kwamba waliweza kumpinga vikali Rose Ndauka baada ya kuingia katika tasnia ya Bongo Hip Hop na kusema kwamba Rose Ndauka hajui kurap. Na siku ya leo Rose Ndauka ameweza kufunguka mambo mengi sana kumhusu Shamsa Ford pamoja na Jimmy Mafufu. Na haya ndiyo maneno ambayo amezungumza Rose Ndauka katika exclusive interview ambayo nimefanya.
Nikiwa nimepoa home sina habari, niko zangu home naandika mistari, snitch naona kwa mbali na ulombea nasikia kwa vyombo vya habari, mara 08 ameacha kuigiza, maswali mnauliza. Tukimwongelea Shamsa sasa hivi anaonekana kama ni mwanamke mropokaji, kwa sababu anasubiri tukio la mtu litoke ili yeye apate nafasi ya kuongea. Yaani imekuwa kama ni namna yake ya kuendelea kusustain kwenye game. Yaani instead of kuendelea tu kufanya filamu zake, yani sasa ili aendelee kuwepo kwenye game inabidi arukishe. Yani kila kitu cha mtu kimetoka, mara Shilole kaolewa, kwa nini mimi sijui nini na nini. Jimmy Mafufu anasema mi sijui, it's okay, lakini mi sioni kama na yeye anajua chochote. Yani mi sijawahi kumkubali kabisa hata kwenye filamu. Nadhani ametoka kwa bahati mbaya tu. Hii katika kunogesha wimbo nini uwe vizuri. Kwa hiyo tukaona hiyo mistari imekaa, yani imekuwa kama sehemu yake. Unajua mwingine anakujaji anakuongelea vibaya, kati kwake yeye kuna mabaya zaidi. Kwa hiyo vitu tu huo wimbo.
Kama nani ambaye kwake kuna mabaya zaidi?
Mimi I don't mention people, yani siwezi kumuongelea mtu direct. Sijafunzwa hivyo na mamangu.
Okay. Nimeona vile ambavyo wao wanakuongelea watu ambao sisi tunafahamu na of course ni mastaa pia kama Shamsa Ford anasema haujui kuimba, mziki wako ni mgumu na nini. Unamjibu vipi Shamsa?
Shamsa sina cha kumjibu. Yaani sina tu cha kumjibu. Kwa sababu tukimwongelea Shamsa sasa hivi anaonekana kama ni mwanamke mropokaji, kwa sababu anasubiri tukio la mtu litoke ili yeye apate nafasi ya kuongea. Yaani imekuwa kama ni namna yake ya kuendelea kusustain kwenye game. Yaani instead of kuendelea tu kufanya filamu zake, yani sasa ili aendelee kuwepo kwenye game inabidi arukishe. Yani kila kitu cha mtu kimetoka, mara Shilole kaolewa, kwa nini mimi sijui nini na nini, mara huyu kafanya hivi. Kwa hiyo anaonekana tu anatangatanga, anatapatapa, kama hana mwelekeo hivi.
Nini hasa kinamsukuma kukuongelea wewe labda na muziki wako?
Mi sijui nini kinamsukuma, lakini sometimes mtu anaweza kawa anakupenda afu hajui kama anakupenda. The only way ya kukuonyesha ni kuendelea kukuongelea. Yeah.
Mlishakoseana labda huko nyuma?
Hapana, labda kama yeye nilishawahi kumkosea aseme. Mimi sinaga ugomvi. Sidhani kama hata wewe umeshawahi kusikia Rose Ndauka kagombana sijui na msanii gani. Hayo sio maisha yangu.